Nimekuwa nikiona watu wakiposti Museum of Illusion kwa mtandao, mapicha hatari hatari, crazy perspectives, rooms that make you question reality. So nikaamua nitembee hizo maeria nijue rada ni gani. Ndo nimeshika tenje mpya Tecno Camon 40. Nilitaka nipigishe menjos yake test kidogo, nione inatoa manjapi za aina gani. The moment I stepped in, it felt like entering another dimension. Nothing was as it seemed. Illusions zilikuwa kibao, but let me mention a few zenye zilinibamba. Hii room ya kwanza mavioo zilikuwa zinacheza tricks na macho yangu. Ukiwa ndani unaona an infinite number of your image. Alafu hapa nilikuwa na kamkutano with myself. Bonnke West alita east, west, north, south kamkutano. Kuna room ingine big felt like small and vice versa. Mkiwa wawili moja anakaa giant na mwingine midget. Na yet nyi wote ni almost the same height. Hapa nilikuwa nimesimama in a tilted room that made me look like I was defying gravity. Mind boggling. Then here, I defied gravity again. Hii exhibit ina consist of a structure yenye inashikilia kioo at 45 degrees angle. So ina create illusion fulani. Ukilala chini kwa floor inaonekana ni kama unaanguka chini na best yako anajaribu kukuokoa. One thing about AI ya hii Tecno Camon 40, itakushow kama uko kwa low light environment. Then ukipiga njapi inajaribu kuioptimize. Inakutolea manjapi safi safi. Then came the real test, the flash snap feature. Niliruka juu mid air na with just one tap, flash snap froze the moment. Crystal clear, no blur, just pure magic. Then nikaingia hii vortex tunnel, iko na entry na exit. Picture this, hii walkway haisongi, but the surroundings spin around. Inafanya brain yako ya simu na move pia. The mirrors on both ends ina create an illusion of infinity. Ile kizunguzungu utatoka nayo hapo, wacha tu. Hii museum iko na exhibit mob huko ndani zenye zinaweza danganya macho ya kawaida. My Tecno Camon 40 saw through it all and took the best pictures. I couldn't have had a better companion.
Another day, another adventure, and another chance to put the Camon 40 to test. Hii siku tulizuru Village Market na Mbogi. Tulitaka kujua how much fun we could squeeze out of one mall visit. First stop, Ozone Trampoline Park. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kuingia huku. I was blown away na vile hii place ni massive. Matrampoline kila kona. Hizi ni zile adults wanakubaliwa kuchezea. Tulikuwa toi tena na hii miaka yetu yote. Bouncing, flipping, screaming and laughing nonstop. Of course naye kurukaruka yote. Hii ndio ilikuwa the perfect spot ya kuweka Tecno Flash Snap to the real test. Mid-air shots handled like a pro. Tulipiga pia mapicha fitifiti kwa hii nganya. No filters needed. AI cam ilikuwa tu sawa. Super crisp. Next tulishift gears kidogo. Literally. Hii area inaitwa Rev Virtual Racing. Iko na Formula 1 style simulator race cars. Ilikuwa ni kama tuna race madinga za ukweli za Formula 1. But in real sense tulikuwa tuna race against each other. Nilienda full throttle, living my Bonnke Verstappen fantasy. The simulators shook with every move, and the vibe turned seriously competitive. A few glitches later tukaingia virtual reality zone. Experience ya VR ilikuwa a whole different vibe on a whole different level. Tulianza na hii shooting simulator that threw me into a PUBG style battlefield. Ndenga big ya sniper kwa mkono. Ilikuwa ni kama tuko war zone. Ilikuwa intense and super immersive. Then came a spaceship style VR ride. Hii pia ilikuwa super immersive and wild. Ulikuwa unachagua experience. Kuna roller coaster na zingine kadhaa, but tulichagua horror scene. Very scary to say the least. The ride and the seats shook and tilted with every twist. Hii sasa ndo tunaita a 7D experience. Tulimalizia siku The Yard, a neon lit mini golf course. Hii place ilikuwa inakaa fiti sana, dark and bright at the same time, with picturesque props. More photos of course. We had to let the Tecno Camon AI camera shine one last time. Hii form nayo iliweza mbaya, hatukunotice hata time ikisonga. Tulikuwa tunatoka huko 10 p.m. My Tecno Camon 40 came through once again. I couldn't have asked for a better companion.